Kwa zaidi ya miaka miwili sasa, nchi ya Sudan inashuhudia kushamiri kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe vikiwa vinapiga hatua katika miji mbalimbali. Mwanzoni ilikuwa inaonekana hasa katika mji mkuu wa Khartoum, lakini sasa miji mingi mikubwa na mingine ya pembezoni imekuwa ikikumbwa na hali ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Tunafahamu kwamba kuna jitihada mbalimbali zinazofanywa kuhakikisha kwamba amani inarejea, lakini hasa kunusuru vifo vya raia ambao wanaonekana hawana hatia. Kabla ya kwenda ndani ya mjadala wenyewe, hebu tuangalie kwa uchache taarifa hizi ambazo ni muhimu ukiwa unaviongelea vita vinavyoendelea huko nchini Sudan Kusini. Hivi ni vita ambavyo vinahusisha makundi makuu mawili hasimu kati ya jeshi la Sudan lakini pia dhidi ya wapiganaji wa RSF. Jeshi la nchi hiyo linaongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, lakini jeshi la RSF lenyewe linaongozwa na Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo. Hawa ni wawili mahasimu, lakini walikuwa ni watu ambao wanapatana awali na walishiriki kuiongoza Sudan, lakini hivi sasa wamekuwa hawapikiki chungu kimoja. Vita hivyo vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 61,000. Hawa ni watu ambao wameuawa, lakini pia zaidi ya watu milioni 11 hawana makazi, huku pia zaidi ya hayo takriban watu milioni 25 ambao ni nusu ya Wasudan wanahitaji misaada mbalimbali ya kibinadamu. Katikati ya hayo, hapa karibuni tumeshuhudia Marekani ikitangaza kuweka vikwazo kwa jenerali mmoja tu, na huyu ni wa kundi la RSF, Jenerali Dagalo, kitu ambacho kimeendelea kuzua mjadala zaidi wakati huu ambapo inaangaliwa ni kwa namna gani Sudan inaweza ikajiondoa katika madhila haya ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mimi ni Raymond Nyamwihula na hii ni Chekeche, uchambuzi wa siasa za kimataifa tukiliangalia taifa la Sudan. Katika mjadala huu leo tutafanya uchambuzi huu tukiwa na wageni wetu wawili. Awali ya yote nimtambulishe hapa Godfrey Mchungu, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Godfrey, karibu sana.
Asante sana.
Bila shaka umekuwa unaangalia kinachoendelea kule Sudan. Na nakumbuka katika tathmini ya mwaka 2024 kuelekea 25 kwa Afrika, Sudan inaonekana ni taifa ambalo liko katika hali mbaya, ingawa jumuiya ya kimataifa kama hawalitazami kwa undani wake.
Kabisa kabisa. Wakalisahau.
Kama wamelisahau labda kwa sababu ya vita ambavyo vinaendelea duniani huko katika eneo la Mashariki ya Kati na maeneo mengine.
Ndio.
Lakini pia tunaye Suphian Mbalazi. Huyu ni Mtanzania ambaye alikuwa anasoma kule Sudan, lakini kwa sasa anaungana nasi akiwa Morogoro. Suphian, karibu sana.
Asante sana, nawapata vizuri.
Asante sana. Pengine kwa faida ya mtazamaji, Suphian ni miongoni mwa mamia wa Tanzania ambao walikuwa kule nchini Sudan ambao walilazimika kuondolewa mwaka 2022, na hii ni baada ya serikali ya Tanzania kuchukua hatua ya kuwasafirisha kutoka katika miji mbalimbali na kuwarejesha hapa nchini ili kuweka katika hali ambayo ni ya amani. Ni miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa wakisoma katika chuo kikuu cha International University of Africa, akiwa ndio kwanza tu ameanza masomo yake ya masters na ndipo vita vikazuka na sasa yupo hapa nchini. Suphian, bila shaka ndoto ya kurejea tena Khartoum imeshayeyuka. Nini mustakabali wa masomo yako sasa toka mwaka 2022?
Ni kweli ndoto imesha yayuka kutokana na mwendelezo wa vita ambayo tunasema inaweza isiwe na matarajio ya kuisha karibuni, na wakati tunaondoka kule tuliacha dokumenti zetu za msingi karibu zote. Kwa hiyo mustakabali wa kuendelea utategemeana na vita itakavyoisha ili tuweze kupata zile dokumenti za msingi tuendelee na masomo.
Kwa hiyo mpaka sasa mnapowasiliana na vyuo vyenu wanawaambia nini ambapo kama mnasoma huko Sudan?
Chuo wamekuja wamewasiliana na sisi karibu mara mbili, wanatutumia linki, wanatueleza mfumo ambao tuweke taarifa zetu za msingi ili waweze kututumia hizo document, lakini bado hali haijatengemaa. Ni kama wanajaribu, lakini kutokana na wanafunzi ni wengi, wanashindwa kuwafikia wanafunzi wote kwa wakati.
Pole sana kwa hiyo hali. Pengine Suphian, sasa wapo ambao marafiki zenu ambao mlikuwa mnasoma nao kule Sudan, wao hawana pa kukimbilia na bila shaka wamebaki katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo.
Asante sana.
Wanawasimulia nini juu ya kinachoendelea katika taifa hilo?
Ni kweli kuna watu ambao tumesoma nao kule, lakini pia kama mimi nimekaa miaka mingi, kwa hiyo pia nina ukaribu hata na wananchi ambao wapo kule. Kiukweli hali bado ni mbaya, na hata maeneo ambayo inadaiwa ni salama, ni salama kwa maana ya huwezi kupigwa bomu, lakini si salama kwa maana ya kuweza kupata chakula, huduma za afya, kiufupi njia za mawasiliano bado hazijakaa sawasawa. Watu wengi wamekimbilia maeneo kama Kadharif karibu na mpaka wa Ethiopia, wengine wamekimbilia wilaya ya kaskazini wanaita Dongola, karibu na mpaka wa Ethiopia na Misri, na wengine wamefanikiwa kuvuka kuingia mpaka Misri, lakini hawa ambao hawajavuka bado hali ni mbaya, na sasa hivi tuko msimu wa baridi, wanapata changamoto ya kupambana na hiyo hali ya baridi, na umeme unakuwa unakatika mara kwa mara, huduma ya internet bado ni shida, Huduma ya chakula bado ni shida, hawapati chakula, huduma za kiafya, kiufupi yale mahitaji ya msingi yote yamekuwa ya shida, kama ambavyo takwimu ulizozieleza hapo mwanzo zinaelezea waziwazi.
Asante sana Suphian kwa utangulizi huu wa haya ambayo yanaendelea kule Sudan. Kama nilivyokujulisha, Suphian ni miongoni mwa Watanzania ambao walikuwa wakijiendeleza kimasomo nchini Sudan, lakini wakalazimika kurudi baada ya kuwa hali si salama. Godi, tumemsikia Suphian akitushirikisha ambayo anayapata kutoka kwa jamaa na rafiki zake waliopo kule Sudan. Wachambuzi, mnaona nini ikizingatiwa kwamba hawa jamaa tunawazungumzia majenerali wawili wa Burhan na Dagalo, mwaka 2019 walikuwa wanaongea sauti moja wakati wanamuondoa Omar al-Bashir madarakani. Nini kinatokea hivi sasa kiuchambuzi?
Yes, kwanza ukisikiliza maelezo ya mwenzangu yanakupa taswira kwamba taifa la Sudan tunasema ni taifa ambalo limeanguka. Kuna kwamba ni taifa ambalo haliwezi kuhudumia wananchi wake, haliwezi kulinda mipaka ya nchi yake, lakini vile vile ni taifa ambalo kimsingi halina umoja. Kwa kitaalamu tunasema kwamba taifa la Sudani ni taifa ambalo kimsingi limeanguka. Lakini ukitazama ni kwamba kwa historia yenyewe ya nchi ya Sudani na tangu alivyoondolewa Omar Bashir, kiongozi ambaye alikuwa amechukua Sudani tangia mwaka 1989 mpaka alivyopinduliwa mwaka 2019, utaona kabisa kwamba ni kiongozi ambaye amefikisha hapa Sudani ilipo leo. Ukitazama kwa mfano hiki ambacho kinachoitwa RSF ambayo kimsingi inaongozwa na Mohamed Dagalo Hemeti, ni huyu Omar al-Bashir ambaye aliweza kuanzisha likundi ambalo kipindi kile kinaitwa Janjaweed, na kimsingi ni kwamba lilikuwa ni kundi ambalo linajaribu kulinda maslahi yake kimkakati katika maeneo ya Darfur, Khartoum, lakini vile vile kuna maeneo ya nchi kwa mfano ya Chad, lakini vile vile walikuwa wanachukuliwa na mgambo kwenda kupigana vita katika maeneo kule ya Yemen. Kwa hiyo ilikuwa ni kundi limeanzishwa ambalo lilikuwa na lengo la kujaribu kulinda maslahi ya dikteta Omar Bashir katika nchi ya Sudani. Na imekuwa ni kawaida katika tunasema madikteta kujaribu kuanzisha vikosi vingine vya wanamgambo au majeshi huku kukiwa katika serikali kuna majeshi mengine. Tazama kwa mfano mwaka 2013 likajibrand jina lake, kwa kwamba likaja na taswira nyingine tofauti.
Tofauti.
Mwaka 2000 kinaitwa Janjaweed, 2013 likaitwa RSF, kuna kwamba Rapid Support Force. Kwa ukitazama ni kwamba mwaka 2019 Omar Bashir akapinduliwa. Mwaka 2021 tukashuhudia Sudani ikaja na waziri mkuu mwingine wa serikali ya mpito Abdullah ni waziri mkuu ambaye kimsingi naye hakuweza kumudu. Lakini vile ukitazama ni kwamba kwa hali ya Sudani na kutokana na takwimu za Umoja wa Mataifa, kuna ukiacha mzozo wa Gaza ambao ulianza Oktoba 7 mwaka 2023 mpaka Oktoba 7 2024, ni takriban watu 45,000 wamefariki katika ukanda wa Gaza. Lakini Sudani kwa takwimu zako ambazo kimsingi umezileta, takriban watu 61,000 wamefariki katika nchi ya Sudani. Kwa kimsingi ni kwamba ni taifa ambalo cha kwanza limeanguka, taifa ambalo kimsingi lina hali mbaya, lakini vile taifa ambalo kimsingi ukitazama ni linapitia kwa changamoto kubwa, cha kwanza kiusalama na ya kiuchumi. Na ukisoma kwa mfano katika nchi ya Sudani na nchi ambazo zinapakana katika ukanda wa mashariki mwa pembe ya Afrika, kuna kitu ambacho kinaitwa IGAD ambacho imekuwa ni taasisi ya nchi ambazo zinapatikana katika pembe ya Afrika. Na moja ya malengo yao tangu wameanzisha mwaka 1987 ni kujaribu kuweka silaha chini. Lakini ukitazama ni kwamba malengo ya IGAD bado hayawezi kufanikiwa, na kwa hali ya Sudani kwa kweli majenerali wawili ni ngumu kuweza kufikia hitimisho ya amani.
Kwa maana silaha ziwekwe chini na watu waendelea kupigana Suphian, nini mtazamo wako katika hii hoja ambayo anaizungumza hapa pia Godfrey kwamba inavyoonekana ni hali unaweza kutafsiri kwamba Sudani kinachowasumbua kikubwa ni kutokuaminiana, ama una mtazamo tofauti kwa jinsi ambavyo umekaa kule na unavyoziangalia siasa zao?
kabisa.
Mimi na mtazamo tofauti kidogo na ndugu yetu hapo studio, au naweza nikaungana naye katika baadhi ya point.
Ndio.
Lakini kiujumla kwa jinsi ninavyofahamu nchi nyingi za Mashariki ya Kati, kwa maana ya Afrika Mashariki na Kati na ukielekea mpaka Afrika Magharibi, ni nchi ambazo mifumo yao, vyama vya siasa ambao au vyama vyenye mlengo wa kisiasa huwa vinakuwa vina jeshi. Na Bashir alitumia hiyo fursa kuliunga mkono hichi kikundi cha Dagalo ambacho kilikuwa kinapatikana kaskazini mwa Darfur. Na hasa hasa kipindi kile kulikuwa kuna ugomvi baina yake na Gaddafi kama mnakumbuka, lakini pia watu walikuwa wakitoroka kupitia Darfur kwenda Ulaya. Kwa hiyo hata Umoja wa Ulaya wakati ule waliipa nguvu sana hichi kikundi cha Dagalo kukisaidia baadhi ya vifaa ili kuzuia wakimbizi wasitoke Sudani kuelekea Ulaya, kwa sababu Sudani ilikuwa inapitia changamoto ya kiuchumi. Lakini nataka nikupeni mifano. Angalia nchi kama Benin, utaona nao wana vikosi vya rais ana jeshi, lakini kuna vikosi vya wanamgambo ambavyo kila siku anapambana navyo. Na juzi tu umeona walijaribu kuvamia ile ikulu, baadhi ya watu wakauliwa, karibu watu 16. Lakini pia angalia nchi kama Burkina Faso, kwa Traore kule unaona kuna vikundi bado. Angalia nchi kama Mali, bado kuna vikundi. Kwa hiyo nchi za Afrika Magharibi ni hali yani ni nchi ambazo zina vyama vya siasa vinakuwa vina fursa ya kutengeneza jeshi. Kwa hiyo Sudani tunaijua RSF, lakini kuna vikundi vingine vingi, lakini kwa kuwa tu havikupata nguvu na kuungwa mkono na nchi kutoka nje, kutokana na maeneo yao ambayo wapo sio maeneo ya kimkakati. Lakini huyu Dagalo yuko kwenye maeneo yenye dhahabu, maeneo ambayo yana rasilimali kubwa, kuna bandari kule. Kwa hiyo amepata nguvu kutoka zile nchi kubwa kama Emirates na nchi zingine kabla ya kuwa na mgogoro ambao umetokea kisiasa baina yao. Na Bashir alitumia hiyo fursa na akapitisha bungeni sheria kabisa ya kutambua kwamba hili kundi la RSF ni miongoni mwa makundi ambayo yanafahamika kisheria na yatakuwa yanaripoti kwake moja kwa moja. Kwa hiyo huyu Dagalo alikuwa anaripoti kwa Bashir moja kwa moja, alikuwa haripoti chini ya mkuu wa majeshi. Kwa hiyo ni kosa ambalo alifanya Bashir, lakini ni makosa pia ambayo nchi nyingi za Afrika Magharibi zimeshindwa kujifunza. Lakini pia naweza kusema ni nchi za Kiarabu kwa ujumla. Ukiangalia hata Palestina kwa mfano, utaona ukanda wa Gaza kulikuwa kuna vikundi vinatengeneza silaha, Hamas hapa nazungumzia. Ukiangalia Syria utaona hawa waliochukua sasa hivi serikali hawa kina Ahmad Share walikuwa na vikundi vyao, lakini kuna vikundi vingi zaidi Syria vilikuwepo. Kwa hiyo nchi za Kiarabu kiujumla, lakini pia na hizi nchi za Afrika Magharibi zina mtazamo kwamba ili uwe una itikadi ya kisiasa lazima nyuma yake kuwe kuna jeshi. Fikra hiyo ilikuwepo Tanzania kipindi fulani hapa nyuma, nadhani mnakumbuka watu walianzisha Green Guard, sio walianzisha nini, serikali ikazuia kwa sababu iliona hatari itafika hatua sasa hivi vikosi vitapewa sapoti na nchi kutoka nje vikawa vina nguvu kuliko jeshi, na tukarudi kule ambako wenzetu sasa hivi wanapitia.
Vile vikosi vya vyama. Sawa sawa, Suphian. Wote wawili hapa mmeizungumzia RSF ambayo hapa karibuni kumetokea gumzo na ni baada ya uamuzi ambao umetangazwa na Marekani kuweka vikwazo kwa jenerali wa kundi la RSF kwa maana ya Jenerali Dagalo, kitu ambacho sasa kinaonekana kwamba yeye anatuhumiwa zaidi kwa mauaji ya kimbali. Hebu tuisikie taarifa hii ya vikwazo ambavyo vimewekwa kwa Dagalo, alafu tutakuja tuangalie pia hoja nyingine inayoibuka katikati ya uamuzi huu wa Marekani.
Vikwazo hivyo vinalenga kumzuia Jenerali Dagalo pamoja na familia yake kusafiri na kuingia nchini Marekani, ikiwa ni pamoja na kufungia mali wanazomiliki. Hatua hii ni pigo kwa juhudi za kundi hilo, wakati kundi hilo likiendesha zoezi la kuonyesha uhalali wao, ikiwa ni pamoja na kuanzisha serikali ya kiraia, huku kundi hilo pia la kijeshi likijaribu kupanua himaya yake na kudai kumiliki zaidi ya nusu ya nchi hiyo hadi sasa. Hata hivyo, RSF imekanusha uhalifu dhidi ya raia na kudai kuwa wanaojihusisha na uhalifu ni watu wasiokuwa na udhibiti wa kundi hilo. Taarifa iliyotolewa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken imesema kwamba RSF na washirika wake wamefanya mauaji kwa misingi ya kikabila na kuwalenga wanawake na wasichana kutoka makabila fulani kwa ajili ya ubakaji na aina nyingine za unyanyasaji wa kijinsia. Marekani awali iliwahi kuweka vikwazo dhidi ya viongozi wengine pamoja na maafisa wa jeshi, lakini haikuwa imeweka vikwazo dhidi ya Jenerali Mohamed Dagalo, huku juhudi za kuleta pande zote mbili katika mazungumzo zikikwama kwa miezi ya hivi karibuni. Marekani pia imeipa vikwazo kampuni 7 za RSF zilizoko katika nchi za Kiarabu kwa kununua silaha.
Hicho ndicho ambacho kimejitokeza hivi sasa kwa uamuzi wa Marekani na hasa ikilengwa kundi la RSF, ingawa kwenye taarifa hii tumekumbushwa kwamba pia imeshawahi kutokea Marekani ikiweka vikwazo kwa baadhi ya maafisa wa jeshi lililopo chini ya Jenerali Burhan, ingawa Burhan mwenyewe aguswi. Na hapo inafanya hali hii itengeneze pia hoja na mjadala kwa baadhi ya watu. Tutarejea hivi punde kwa ajili ya mtazamo wa wachambuzi wetu na mengine zaidi ambayo tumekuandalia katika mjadala huu, tukiangalia Sudan kwa namna gani inaweza ikajinasua katika swala hili ambalo linaona hivi sasa la mapigano yenyewe kwa wenyewe ambayo yanaendelea kudumu licha ya jitihada mbalimbali zinazochukuliwa.
Ni kwa namna gani Sudan inajiondoa katika madhira yanayo hivi sasa ya vita vya wenyewe kwa wenyewe ambayo vimesababisha mauaji ya watu wengi, licha ya kwamba mgogoro huu unaonekana katika jumuiya ya kimataifa ni kama uzungumzi sana kama inavyozungumziwa Mashariki ya Kati na maeneo mengine ambayo yamekuwa yakishuhudiwa vita katika siku za hivi karibuni. Mimi ni Raymond Nyamwihula, hii ni Chekeche na sehemu ya pili na ya mwisho. Wakati tunaenda kwenye mapumziko, tumeangalia taarifa juu ya vikwazo vilivyowekwa kwa Jenerali Dagalo. Nianze kwako Godfrey Mchungu. Kwenye hii taarifa wamegusa vikwazo ambavyo vinafanywa na Marekani. Lakini wengine wanajiuliza kwamba ikiwa mpaka jeshi pia linatuhumiwa kuua raia, kwa nini kwenye vikwazo Jenerali Burhan aguswi moja kwa moja, lakini Dagalo ameguswa moja kwa moja na vikwazo vya Marekani? Mtazamo wako ni nini?
Yes, kwanza ukitazama ni kwamba tunapozungumzia vikwazo imekuwa ni sera ya mataifa makubwa kuweza kufikiria maslahi yao kimkakati katika nchi nyingine.
Okay.
Na kwa namna ambavyo kwa hali ya Sudan jinsi ilivyo, nitegemea kwamba mahakama ya kimataifa ya haki, kwa maana kwamba ICC, International Criminal Court, iweze kuwapeleka watu The Hague. Na kimsingi kutazama ni kwamba Marekani amekuwa akijaribu kuwawekea vikwazo wale watu wote ambao kimsingi wamekuwa wanaingilia maslahi yao. Tazama kwa mfano katika mzozo wa Sudani, imeweka wazi kabisa kwamba Marekani amekuwa ikisapoti kikundi cha Burhan, kuna kwamba jeshi la Sudani, na ukiangalia vikwazo vyake ambavyo kimsingi ametoa, vikwazo vyake kimsingi vimekuwa vikipelekea sintofahamu katika wapinzani wake. Na ukisoma kitu ambacho kinachoitwa Raymond ICC na ICJ, ndo tume za kimataifa ambazo kimsingi zimewekwa kwa lengo la kuwatuhumu wanajeshi, viongozi, wanasiasa ambao wamepelekea mauaji ya kivita au mauaji ya binadamu. Tazama kwa mfano katika hali ya Sudani, kutokana na shirika la Umoja Mataifa la wakimbizi UNHCR inasema wazi kabisa kwamba zaidi ya watu milioni 12 hawana makazi katika nchi ya Sudani. Kwa hiyo katika hali ya Sudani yenyewe tutegemea wanajeshi wote ambao wameshiriki katika hii vita waweze kuwekewa vikwazo vya kiuchumi, vya kutokusafiri, lakini kubwa zaidi kuweza kupelekewa katika ICC, International Criminal Court. Lakini ukitazama ni kwamba ni hoja kama imekuwa na upande zaidi. Na hiyo inakuonyesha kwamba kwa nini kwa mfano watu wengine ambao wamekuwa wakifanya vurugu kubwa duniani, kwa mfano Benjamin Netanyahu ambaye anatuhumiwa kuweza kuua Palestina zaidi ya watu 45,000 hajapelekwa kwenye ICC, lakini hajawekewa vikwazo. Kwa nini huyu? Kwa kimsingi ni kwamba utata unakuja kwa sababu ya ushawishi wa Marekani kuna eneo la Sudan. Lakini vile kutazama ni kwamba kuna nchi yenyewe ya Sudani, mataifa makubwa wanavyoitazama Sudani imekuwa ni tofauti na Sudani wenyewe wanavyoangalia nchi yao. Tazama kwa mfano inatajwa Wagner, kikundi cha kimkakati cha Urusi, kimekuwa kikitoa mafunzo kwa Mohamed Dagalo. Na ukitazama ni kwamba moja mikataba ambayo kimsingi wameingia ni kujaribu kumiliki maeneo ya dhahabu na maeneo ya mafuta. Kwa hiyo kwa Urusi anaiangalia Sudani kujaribu kutengeneza balance of power, kupunguza ushawishi wa taifa magharibi katika nchi ya Sudani. Kwa hiyo hivi vikwazo ukiangalia na dhana kwamba mataifa makubwa yote na ushawishi ndani ya Sudani, sidhani kama katika hoja hiyo tunaweza tukafikia hitimisho ambalo wana Sudani wenyewe na Afrika unaomba tufikie huko.
Sawa sawa. Suphian, bila shaka umemsikia vizuri Godfrey, na hapo nilikuwa namuuliza kitu ambacho pia nitataka mtazamo wako. Hii hali ya vikwazo kuwekewa kwa watu ambao wanatuhumiwa kwa vita vya Sudan, lakini inapotaja kwamba nani na nani anawekewa kwenye wale maafisa upande wa jeshi ni wanaguswa maafisa fulani ambao wako chini ya Jenerali Burhan, ila kwa Dagalo moja kwa moja anaguswa yeye.
Yeah.
Hapa inatafsiriwa kwamba kuna maslahi, kuna upande. Wewe unalitazama vipi hili?
Hapana, mimi nalitazama tofauti. Kwa namna ya kwanza ni muundo wa jeshi ulivyo. Kwa upande wa jeshi ni rahisi kujua nani anawajibika, lakini kwa upande wa RSF kunakuwa kuna ugumu kwa sababu lile ni jeshi la familia. Anayetambulika sana ni yeye Dagalo pamoja na wale ndugu zake Abdurrahman Dagalo na yule mwingine. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwenda, jeshi la RSF lilivyo halijaenda kwa utaratibu wa majeshi unavyojulikana duniani, kwa maana ya kuna ngazi fulani kisha ngazi fulani kisha ngazi fulani. Ni vyeo ambavyo wanapeana kwa sio kitaaluma, hapana. Wanapeana vyeo kiimani na nasaba, yani mtu ambaye anamwamini zaidi basi anampa mamlaka. Lakini adhabu ambayo amepewa Dagalo kwa mtazamo wangu ni hatua ya kwenda kufikia mwisho wa mgogoro wa Sudani. Kwa nini? Ukiangalia vizuri tarehe 6 Security Council, Baraza la Usalama, baada ya kutoa ripoti ya hali ya chakula na pamoja na takwimu ambazo mmezielezea mwanzoni mwa kipindi chetu, siku inayofuata au siku mbili mbele tuliona Marekani inatoa adhabu kwa Dagalo. Sasa ukiangalia changamoto kubwa ambayo inatokea katika ardhi ya Sudani ni kwamba yale maeneo ambayo yana raia Hawa RSF huwa wanawekwa vikwazo misaada isiingie. Kwa sababu gani wanawekwa vikwazo? Wana logistics zote katika uwanja wa vita, kwa maana wanaweza kutawanyika, wana magari ya kutosha, wana silaha na kadhalika. Lakini hizi silaha wanapata wapi? Wakagundua kwamba hizi silaha zinatokana na mashirika ambayo ni ya Dagalo, ila hatumii kwa jina lake, kwa sababu Dagalo katika matajiri wakubwa Afrika hayupo, lakini ukiangalia mali anazomiliki alipaswa kuwepo, lakini mali nyingi zimehusishwa kwa majina ya ndugu zake na watu wake wa karibu. Kwa hayo makampuni yote yaliyozuiwa, faida kubwa tutakayopata ni kwamba haya makampuni hayatakuwa na uwezo wa kununua silaha moja kwa moja na kuzituma Sudani kama ilivyokuwa mwanzo, jambo ambalo sasa limefungua milango kwa nchi ambazo zilitaka suluhu ya Sudani kuweza sasa kuingia. Kwa mfano, tumeona juzi naibu waziri wa mambo ya nje wa Uturuki ameenda Port Sudan kuonana na uongozi pale, na wako tayari kuweka meza ya mazungumzo baina yao na Emirates. Na Emirates wamekuwa tayari wamesema wanapongeza hatua za Uturuki kutaka suluhu Sudani, kwa sababu ambaye anafanya vita Sudani isiishe ni Emirates, kwa sababu silaha nyingi zinazopatikana katika ardhi ya Sudani zinaonekana zinatoka katika ardhi ya Emirates. Na hii ameisema mwenyewe yule kiongozi wa eneo la Darfur, anaitwa Amin Al-Komanawi, anasema kwamba silaha nyingi ambazo zinaingia kupitia Darfur zinatokea Chad, lakini Chad zinapitia Kameruni, kwa maana wanashushia Kameruni, wanaingizia Chad, zinaingia Sudani. Anasema tukajaribu kufanya mazungumzo na Idrissa Deby, rais wa sasa hivi, ambaye aliwatumia naibu wake, wakamwambia tunaomba hali ya usalama, hali ya chakula, hali ya nini si nzuri, silaha zisipite kupitia katika ardhi yenu, sisi ni majirani. Anasema mpaka leo hawajapata majibu. Kwa hiyo sasa jitihada za Marekani kuzipa adhabu hizi kampuni ili zisiwe na uwezo mkubwa wa kuingiza silaha Sudan. Lakini hii haimaanishi kwamba vita haitaendelea, kwa sababu bado RSF wana washirika wao ambao wanawaunga mkono na wana silaha. Kwa hiyo vita itaendelea, lakini angalau itapunguza. Lakini adhabu aliyopewa wenyewe RSF wanasema ni adhabu ya kisiasa. Ni sawa na yule ambaye ameikomboa Syria saizi Ahmad Shari, naye alipewa adhabu kama hii. Lakini saizi unaona Marekani na nchi zingine za magharibi zimefungua milango kuweza kurudisha mahusiano, na hata alipoulizwa kwamba wewe umewekwa katika watu ambao wana adhabu, alisema adhabu niliyopewa ni adhabu ya kisiasa. Kwa wakati ule mambo yaliyokuwepo wakati ule yalipelekea mimi nipewe hii adhabu, lakini saizi mambo yamebadilika. Kwa hiyo huenda hii adhabu ikafutwa.
Sawa sawa.
Anatarajia huenda adhabu ikafutwa. Naam.
Sawa sawa Suphian.
Kwa hiyo hata kwa Dagalo
Ndio, malizia
tunatarajia kwamba endapo mazungumzo ambayo yameanzishwa na Uturuki hivi karibuni yataleta matokeo, tutaona kama ambavyo kimetokea kwa yule wa Syria, huenda adhabu hii nayo ikafutwa, kwa sababu kinachotafutwa hapa ni kuisha kwa vita.
Sawa sawa. Katika dhana hiyo hiyo ya kuisha kwa vita, nimemuuliza mchambuzi wa siasa za kimataifa Saidi Msonga kwamba nini mtazamo wake katika mazingira haya ambayo inatajwa kwamba wanaopigana ni Burhan na Dagalo, lakini kuna mikono ya watu wa nje. Je, katika dhana ya kutafuta suluhu inaweza ikafanyika nini ili kweli kuwe kuna suluhu ya kweli? Huu ni mtazamo wa Msonga, alafu tarejea hapo kumaliza kipindi.
Bahati mbaya ni kwamba makundi haya mawili ambayo yanakabiliana, jeshi la Sudani pamoja na kundi la RSF, yanadhaminiwa na mataifa makubwa nje ya Sudani. Ukiangalia kwa mfano, jeshi la Sudani linapata msaada mkubwa sana kutoka Misri. Misri ambayo ni taifa ambalo kwa Afrika ndio linapokea msaada mkubwa wa kijeshi kutoka taifa la Marekani kwa maana ya silaha na mambo mengine ya kijeshi. Lakini pia kwa upande wa RSF wanafadhiliwa na ama kusaidiwa na kundi la Wagner ambalo hili nalo pia linaonekana lina mizizi yake kutoka katika taifa la Urusi. Kwa hiyo ni kana kwamba vile maslahi ya mataifa ya magharibi yakiongozwa na Marekani na maslahi ya taifa la ya mataifa ya mashariki yakiongozwa na Urusi yako katika uwanja wa mapambano nchini Sudani. Sasa kwa hivyo kinachopaswa kufanyika kwa 2025 ili kwamba mzozo huu walau uweze kupata ufumbuzi ni hawa wahusika wakuu ambao wanafadhili jeshi la Sudani na wahusika wakuu wanaofadhili kikundi cha RSF, wao kwanza wakawa ni sehemu ya mchakato wa majadiliano ya kutafuta suluhu la amani katika taifa la Sudani, kwa sababu mazungumzo yanayoendelea hivi sasa, kuna mazungumzo yanafanyika Jeddah nchini Saudi Arabia, kuna mazungumzo yamekuwa yakifanyika Cairo nchini Misri, lakini pia kuna mazungumzo ambayo yamekuwa yakisimamiwa na taasisi ya IGAD. Yote haya unaona kwa kiasi kikubwa hayawahusishi wale ambao ni wafadhili wa mzozo huu. Kama kweli nia ya dhati ipo kwa ajili ya kutafuta suluhu ya kudumu na amani kwa taifa la Sudani, ni lazima jitihada hizi ambazo zimekuwa zikifanywa na Saudi Arabia, Misri pamoja na IGAD, lakini pamoja na Umoja wa Mataifa, ni lazima wawahusishe haya mataifa ambayo yako nyuma ya ufadhili wa makundi haya yanayopigana. Itakuwa nadhani ni njia muhimu sana ya kutafuta suluhisho la kudumu, kwa sababu kama wafadhili watakata misaada yao kwa haya makundi ambayo yanapigana, basi pengine inaweza ikawa ni shinikizo muhimu la kuyafanya yaweke chini silaha zao, yasitishe mapigano.
Saidi Msonga, mchambuzi wa siasa za kimataifa. Mchungu, unasemaje?
Yes, na ukimsikiliza Msonga hapo inakupa taswira kwamba namna gani ni vigumu kwa mataifa makubwa kuweza kuiacha Sudani. Anachokifanya Urusi katika nchi za Kiafrika kama nilivyosema kwamba ni kujaribu kutengeneza ushawishi wake kwa kutumia kundi la kimkakati la Wagner.
Wagner.
Na hiyo amekuwa akiitumia katika ukanda wa Sahel. Tazama na ambapo namna ambavyo anajaribu kuziunga mkono zile serikali za kijeshi Burkina Faso kule Traore, Niger kwa mfano kwa Mohamed Tchiani. Kwa kimsingi ni ngumu zaidi kwa Urusi kuweza kuiacha Sudan. Na ukitazama ni kwamba tangu kikundi cha Wagner kimepata nguvu miaka ile ya mwaka 2014, utaona kabisa kwamba ni Urusi ajaribu kuhakikisha kwamba ushawishi katika nchi za Kiafrika unakuwa na kwake zaidi. Na pale ambapo kuna rafiki wa Marekani, basi kuna adui wa Urusi. Na ukitazama ni kwamba kwa namna mwelekeo wa siasa za dunia jinsi ilivyo, kumbe kuna vita, migogoro, machafuko, tutaendelea kuona namna gani ambavyo nchi ya Sudani wakubwa wa dunia wataendelea kuunga mkono aidha katika upande wa Dagalo au katika upande wa Burhani. Lakini vile vile kwa kumalizia, kuna hoja ambayo inazungumza nafikiri mwenzangu ya hoja ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ambao tunasema wanaunga na hizo P5 mataifa matano. Tazama namna ambavyo Marekani amekuwa amechagua upande mmoja na Urusi amekuwa amechagua upande mwingine. Kwa hiyo hata linapokuja azimio la kuhakikisha kwamba tunapiga azimio la kupinga hali ya usalama katika Sudani, imekuwa ni ngumu kwa sababu wote wawili, kuna mmoja anamiliki Wagner kuweza kukisapoti kikundi cha RSF, lakini vile vile kuna mwingine anatamani Burhani aendelee kuongoza nchi ya Sudani na kuweza kuiongoza Sudani. Kwa hiyo hali ya Sudani nafikiri itatengemaa pale ambapo maslahi ya wakubwa, na sidhani wanaweza kuiacha katika nchi za Kiafrika.
Sawa sawa. Kwa kifupi pia Suphian, unasemaje juu ya hili?
Mimi naungana na ndugu yangu hapo studio kwamba solution ya Sudani itapatikana endapo nchi kutoka nje zitaacha kuingilia. Na mfano mzuri tumeona Syria. Syria toka mwaka 2011 wanahangaika. Lakini ukimsikiliza waziri wa mambo ya nje wa Uturuki ule Hakan Fidan anasema kwamba baada ya hawa wanamgambo sasa kuamua kutumia ile fursa ya Hezbollah kuingia mkataba na Israeli, walichokifanya ni kuiomba Uturuki iombe Urusi pamoja na Irani isiingilie mgogoro wa Syria, wamalizane wenyewe. Na kweli Urusi ana kambi ya kijeshi Syria, lakini pia Irani ana kambi ya kijeshi Syria. Hawakuingilia ule mgogoro. Hatimaye wa Syria wamemalizana wenyewe, na unaona saizi mabadiliko ya kisiasa yametokea na raia wengi waliokuwa wakimbizi nje ya Syria watarudi Syria na nchi itasimama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ili Sudani irudi sawa sawa, ni hizi nchi ziache kuingilia hali ya Sudani, waache wa Sudani wamalizane wenyewe, kwa sababu mizani ya nguvu itaonekana.
Asante. Wamalizane wao wenyewe. Suphian Mbalazi yeye ni miongoni mwa Watanzania waliokuwa wakikaa kule Sudan, lakini amelazimika kurudi nchini na masomo kwa sasa ameshindwa kuendelea toka mwaka 2022 kutokana na vita vinavyoendelea. Tumeangalia Sudan na kadhia walionayo, na ni mtazamo wa wachambuzi wangu wote akiwemo pia Godfrey Mchungu hapa kwamba bila kuingiliwa maslahi ya nje wa Sudan watamalizana na kutakuwa na amani. Mimi ni Raymond Nyamwihula, hii ni Chekeche. Asante, tukutane wakati mwingine.